Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, BBC
Da, yani shirika la utangazaji la London limeweza kutoka
wametoa kwa Zari.
unajua alienda kule na akafanya interview, maana yake walikuwa wanasubiri waone, kwa sababu huenda na wenyewe walipata kitu fulani kutoka kwa Zari, akasema Zari kwa vizuri bana.
Unakumbuka kipindi kile si ndo aliendaga kule? Walimshauri labda
Kwa hiyo ndio akawa anamuombea aje arudi siku moja, akamwambia nenda bana, wale watoto wake bana, huwezi kukaa kule, wewe wapeleke watoto wake, wale ni watoto wake, usikae kimya.
mpeleke.
Kwa maana yake BBC na wenyewe baada ya kusikia simu na nili Zari the Boss Lady jini kaingia Bongo, mwambia watie neno na wenyewe BBC. Mtoto anafuatilia huyo mtoto ni hatari.
London huko.
Jamani, BBC. BBC
Hapo huna kichochote kinachokufanya wewe labda ni mwanamuziki. Hapana.
hamna. Yani wewe ni nani?
Wewe ni mjasiriamali tu na mtumiaji wa
Yani wewe ni mfanya biashara tu wa mitandao tu, na mitandao sio kama unahamasishaga kwamba meme anaposti kitu kidogo tu, caption ndogo sana na picha zake, anaposti magari yake baba lao, anacheza, lakini bado anaonekana ni mdada ambaye ni moto.
Unajua BBC hawaripoti udaku.
Huwa wanaga hizo mambo.
Manake ukiona hii ni serious issue eti.
Yani manake BBC wamemwona Zari kutoa Bongo ni story kubwa sana. Kwa hiyo wanamheshimu. Zari kumbe ni hatari.
Kwa hiyo ni serious issue kabisa.
Au Zari ashaifanya kitu kikubwa sisi hatukijui ndugu yangu.
Ni habari ya dunia.
Huenda au ashapigania hata au ni mkombozi wa nchi fulani aliletea uhuru, huenda. Hatujui sisi ndugu yangu, tutakuwa tunamjua juu juu. Sababu Zari, kwa nini Zari wanamwandika hivi? Zari kwa nini anaonekana ni mtu mkubwa kwa nchi fulani, labda alichangia uhuru kwa nguvu zake yeye mwenyewe, Zari akajulikana.
Kwamba inawezekana ni mkombozi wa nchi fulani.
BBC wanamwandika Zari. Wakati mimi Zari anajibizana kina Kalima Story. Nikamchukua tu Kali, Zari ni kama Kalima Story. Sasa BBC wanamwandika Kali. Wanamwandika Zari, na iseni hatari sana. Huenda Zari ashafanya kitu kikubwa ndugu yangu hatujui. Sisi kwa tunajua tu Zari ni mfanya biashara, Zari kumbe shaga ni mpigania uhuru.
Aishagawahi kuwa kasanii, kakaacha, kakashindwa, kakawa kamisi, kakashindwa.
Aisha akawa Mrs. nini? Tunajua tu hizo za juujuu. Kumbe huenda Zari ni mpigania uhuru wa nchi fulani. Zari ndo aliletea uhuru nchi fulani ambayo hatujui sisi. Tunaita nchi X.
Kwa sababu BBC haiandiki udaku.
BBC wanamwandika. Si mseto Kenya wamemwandika. Tanzania huko wamemwandika. Wapi sasa Zari ni nani ndugu yangu? Mpaka BBC mna caption unaweza kuandika Zari the Boss Lady msanii Uingereza kule. Unajua kule ni wazungu ndugu yangu. BBC kule ni kuna wazungu sawa, kuna Salim Kikeke, wabongo, kuna Wakenya wengine kule, lakini ile ni ya wazungu ile ndugu yangu. Kwa Zari the Boss Lady ni mwanaharakati.
Sasa wanasema kwamba mwanamuziki maarufu nchini Tanzania Diamond Platnumz hatimaye amekutana na watoto wake kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2018. Jamani, hao ni
BBC Tanzania, London.
narudia tena BBC London au BBC Swahili. Mwanamuziki maarufu nchini Tanzania Diamond Platnumz hatimaye amekutana na watoto wake kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2018. Kwa kusema kwamba aliyekuwa mwenza wake Zari Boss Lady aliwasili Tanzania Alhamisi usiku pamoja na watoto wake au watoto wao ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Endelea kwa kusema kwamba picha za video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinamuonesha Diamond Platnumz akiwalaki watoto wake wote wawili, Nillan pamoja na Tiffah. Na baadaye alitumia mitandao ya kijamii kuonesha namna alivyo na furaha yeye pamoja na wanaye. Diamond Platnumz, BBC Swahili, Tanzania.
Ni hatari sana mno.
Hatari ndugu yangu.
Kwamba umeelezea kabisa yani kwamba baadaye alikuja akashare video akiwa na furaha na watoto wake. Huyo ni Diamond Platnumz, BBC Swahili. Hatari sana. Hawa hawaandikagi udaku, hawaandikagi umbea. Wameandika kitu ambacho kitu cha moyoni, kitu cha rohoni kwamba Zari bana kafanya hiki. Sisi tunafanyaje ndugu yangu? Kwa Zari bana ni mtu mkubwa. Kwa hapa anataka kuonyesha tofauti ya level na levels. Wale watu ambao walikuwa wanamuona Zari ni wa kawaida, kumbe sio wa kawaida, ni wa moto. Mimi nimeanza kumheshimu bana.
Dalali wa moto.
Unajua zamani nilikuwa namchukua tu mtu wa kawaida tu, huyo mbona anatetemeshwa na watu wadogo wadogo kina Kalima Story, yule ni wa kawaida, kumbe
Huyu hapa anasema kwamba haya sasa, waliosema media za Bongo hazina kazi ya kufanya, BBC nao je, hawana kazi ya kufanya? Tulieni, sindano iwaingie.
Unajua jana sisi tulipokuwa tumeenda kule pale watu wakasema hivi hivi nyie hamna kazi ya kufanya. Yaani Zari ana nini sasa Zari? Zari ni msanii. Zari kwanza anakuja kwenye show. Zari yaani mila za Tanzania bwana hazitaki show ya kufanya. Sasa huyu hapa anasema je, BBC nao hawana kazi ya kufanya? Sisi tulienda jana mkasema hatuna kazi. BBC hawana kazi pia. Ni hatari.
Kuna mwingine anasema kwamba haya, wajue kutofautisha sasa kati ya maharage na kisamvu.
Maharage ni nani sasa?
Kunde na njegere.
Kalanga na njugu.
Nyoka na kobe.
Kenge na kenge na nini?
Kenge na mbweha.
Ni hatari sana.
Sasa kwamba a breakup on BBC and a reunion on BBC. Misa copy hiyo.
Kwamba aliachania baada ya kuachana alienda BBC na aliongea mambo mengi sana.
Kwamba a breakup on BBC and a reunion and on BBC.
Alafu umerudiana tena. On BBC. Kwa BBC ndio walitoa taarifa kwamba kwa sasa hayupo naye tena. Kwamba nimeshamua aendelee na maisha yake. Na sisi tena amerudisha tena kwamba amerudi kwa Diamond, ila amekuja kuleta watoto wake.
Diamond. Hamisa.
Hamisa nayo iga kule kule. Nenda BBC kuongelee.
Kwa sababu kwamba BBC before BBC today, Nillan and Tiffah International New, anasema kwamba international news some, anasema kwamba from henceforth no call kati. Hey. Kwa mi Kiingereza jamani sio mzuri sana.
Achana nayo hiyo. Achana nayo hiyo.
Kwa sababu kwamba kweli Zari mama lao, mambo ni moto jamani. Watu leo wanajinyonga kwa makamasi.
Burudani. Sisi tunacheka tu.
Sisi tunafurahi tu.
Na leo nyie hii timu Zari mna nguvu sana. Hamna mtu wa kuwaweza. Ndio maana hamna anayewabishia.
Leo wanatamba tu.
Vibaya mno. Wiki nzima, si kama atakaa wiki, si ni mwezi, mtatawala nchi.
Na Zari alisema kwamba hajui siku ya kurudi.
Hajui. Yaani mwenyewe hajui. Mimi nipo ila sijui naenda lini. Ogopa sana huyo mtu.
Kwa sasa kwamba kwetu raha tu, mambo ni moto. Kwa sasa kwamba we trending everywhere. Kwa sasa kwamba we are the news. We trend unfortunately. Kwa sasa kwamba oho, mpaka BBC London wanafahamu ujio wa Boss Lady. Woyo!
Ni hatari. Na maana nikaanza kuwaza Zari ni mtu mkubwa bana. Aje ajitambulishe vizuri maana ukuta anatupaga nusu nusu.
Kwa sasa kwamba Zari habari nyingine kudadek. Timu wachawi mnapumulia ICU muda huu.
Watu wana pressure.
Kwa sasa kwamba nimecheka kama mwehu. Nani kakutupia jini? Hilo jini basi kwa sasa linakuangalia tu kwa kweli.
Linatabasamu. Ni hatari sana.
I say, mambo ni moto.
Zari huyo mwenyewe.
Zari.
Zari mwenyewe.
Zari anazidi kuwa moto.
Mtaongea sana lakini huyo ni Zari the Boss Lady kutoka nchini South Africa. Tutafanyaje ndugu yangu? Na mimi mwanangu tutajitahidi awe superstar. Mimi babake nimefeli kuwa superstar kwa sababu mpaka sasa hivi umri niofikisha hapa ni sahau ndugu yangu.
Kwa superstar.
Superstar? Shasahau kabisa. Ila anachosubiri tu mwanangu, fanya juu chini, fanya tukio lolote. Fanya kitu chochote hata kama mpige Tiffah makofi. Alafu utrendi uwe superstar.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola jalia. Ciao.